Samahani kaka, nimedondosha simu mtaa huu, utakuwa umeniona?
Yani simu yako yani ikoje ikoje kidogo dogo mambo kibebilianta bonteli, yani nashindwa kukuzumu. Explain your life.
Ni touch hivi, nilikuwa napita huku, sasa nimefika hapo mbele sijaiona. Alafu naangalia hapa sioni.
Kuone zile simu ambazo mnalipia 1600 People's Power.
Ndio.
Aha. Okay. Nikijaribu kuiangalia hii simu ina mfanano wa simu yako.
Ndio hiyo hiyo.
Ah, ndo hii kweli.
Ina picha yangu, iangalie kama ya kwangu utaijua.
Da, kweli mwanangu, hii hapa. Usiogope, chukua yeye kiuni.
Asante. Asante kakaangu. Lakini sikutegemea kama unaweza ukanipa kwa sababu muonekano wako na ulivyo tofauti.
Oya, waambie wenzio ash papi ash pinyo. Plastiki surgery tu hii. Nikiivua roho yangu ya bi mkubwa, peleka salamu zao manina.
Sikiliza nikwambie wewe mwanaharamu. Sikiliza nikuelekeze wewe umbwa, wewe nyoko. Swala lililonitoa mimi ubanda unalifahamu. Nimeshafika hapa nataka pesa yangu. I don't like any fucking shit. I need my money.
Ah. Mama Kudula. Kama unavyojua Kudula impati ndudu, Kudula impati nguruwe pori, Kudula inampata mwanadamu, leo Kudula imempata Kudula. Kama unavyosikia ninachotaka kukuelekeza. Bwana, huyu unayemwona hapa mimi bwana ananidai. Ananidai hela nyingi basi bwana. Huyu ndo mwenye huyu banda. Unataka kunichomaga moto sijalipa. Ndo mwenye huyu, ndo mkewe, ndo mumewe, ndo huyu. Unanisikiliza vizuri? Sasa leo tumekuja hapa ananidai senti kidogo, sio nyingi, kama elfu ngapi? 10,000 na 12,000, sijui 11,550 sijui. Sasa kinachotakiwa hapa manake mama, sijui unafanyaje? Leo anasemaga mzazi mkono ukati, akiukata mtoto akiunyea anauosha, akiukata unakatika anaulamba. Unaelewa vizuri? Sasa wewe cha kufanya kama mzazi, pambana kama mama. Sasa nikamwambia mimi mbona nina mzazi, usinipige wala usinisukumize. Tuondoke nyumbani. Unakwenda kupata fedha yako. Japokuwa mamangu anaumwa, ila atajua anafanyaje. Mkubwa mkubwa tu haya mama, mkubwa mkubwa tu, unafanyaje mpaka sasa hivi?
Kudula mwanangu, mbona unaita mabalaa kila siku? Juzi tu umenusurika kuchomwa moto, katokea kakao kakuokoa. Leo tena umechukuza balaa gani huko mwanangu? Mbona kila siku wewe tu?
Nimefanya balaa gani wewe?
Nitakusa.
Subiri. Bana.
Nyamnyoko wewe.
Bana.
Hapana babangu, usifanye hivyo. Nakuomba usifanye hivyo.
Yaani wakati huo unaendelea kujipapasa, sitaki muendekeza shida kwa mji yangu. Sitaki muniletee mimi matatizo. Alafu starehe ni gharama. Au mnaitaka lishe. Huyu mwanaharamu wako huyu, nyoka huyu. Kama ana uwezekano wa wata ule wa kuto kutumia pombe, kama ana pesa achane nayo. Kama kuna uwezekano wowote binti yako anaweza kuachana na pombe, mwambie aache pombe. Mjini huku watakuja kufilimba filigiso filigiso.
Unaongea sana mwanangu, namdai sana. Mimi hapa nina kiasi kidogo, nakupatia hiki kiasi. Katika 12,000 unaomdai, mimi naomba nipunguze hii 2,000.
Nijiumishe wapi? Wakati nasema nitajiumisha, mesa nina eneo wapi najiumisha? Mama, unaingia kwenye mchezo haramu eh.
Hii pesa nilibakisha baada ya kununua dawa. Nikabakiwa na hii 2000 kama akiba. Lakini kwa sababu limekuja hili, basi ngoja nikupe hii. Hiyo 10,000 iliyobaki mimi nitakupatia siku mbili tatu hizi hizi. Naomba pokea babangu.
Yaani tu kabisa fulesi kabisa, yani kwenye 12 umekuja kunigia mimi mbili, si ndio? Yaani ile shilingi 10,000 tayari ndo ungetangulizaga ile mambo mengine akaenda swafi.
Asafi. 2000 nayo hela na kilichotoka mtu kimetoka. Wewe bwana mkubwa mkubwa, unaona?
Kimemtoka ni ususi, mnaendekeza shida. Alafu wewe kijana, you are gentleman. Ukiendekeza starehe kama una pesa utaponza sehemu za makalio. Unyoka wewe.
Ah, mama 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 huyo. Ah, mama huyo. Kweli aliye na mzazi anaye tu. Sio kama mtu una mzazi. Mama mama tu mkubwa, nimeona ukubwa wako leo. Umelipa deni? Sap. Japo kwa umeanza 2000. Wewe leo unashinda kupekua pekua kwenye vikoba hivyo ukapata shilingi 10,000 ukamaliza deni lote. Kwenye kitenga hamna 2000 nyingine. Acha na ila nikupe sifa. Nimeona umama wako leo, nimejua ukubwa wa mkubwa, kukataza kitu cha kikubwa basi unakuwa na wewe mkubwa, akili yako inakuwa kubwa tu. Safi kabisa. Very good. Very nice. Safi mama Kudura. Aya, na mama leo nakurudisha utotoni. Safi, very good. Shadi ya Kiwili. Ah, piga kofi kwa mama yake mama. Shadi ya Kiwili. Ah, umelipa deni. Very good. Very nice. Sikupingi mama, ningekufa leo bandani. Aya, utapona tu, mimi nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu utapona basi. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Kama kufa utakufa tu. Kufa nini? Kafa mtume mtu amana. Au unasemaje Shadi ya Kiwili? Ugali vipi? Upo ugali hamna?
Ugali. Yaani mimi naumwa mwanangu, nikupikie wewe ugali. Sio wewe useme umpikie mama ugali anaumwa. Eh? Leo mimi ninuke niingie jikoni niwashe moto nipike ugali, wewe mtu mzima kabisa mwanangu.
Wewe una kiuma nini cha maana ukashindwa kusonga ugali? Una watoto wanazurura huko kwenye mashoo, kuna watoto wengine wana magari, kuna watoto wengine wazimu, wengine wazima. Ah, mimi sipiki ugali. Kaga na njaa najiondokea. Na muda sio mrefu hapa na subiri nataka niondoke zangu pia. Goodbye. Wazungu wanasema goodbye.
Kwa hiyo mimi niendelee kukaa njaa wakati wewe upo?
Shikamoo mama.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba mwanangu, jambo.
Uko salama tu yani. Naona simu nyingi zinaita kila wakati. Unaumwa unaumwa. Nini unaumwa sasa?
Naumwa mwanangu. Chanzo cha ugonjwa huu ni kakaako Kudura. Kakaako kilabuni huko kwenye vilabu vyake anapokunywaga huko. Alikunywa pombe za watu, sijui alikopa huko, sijui alifanyaje. Basi wakampigia kelele za mwizi. Wakawa wanataka kumchoma moto, washamzungushia mapira. Mimi nikapata taarifa. Basi nilipopewa tu ile taarifa, mshtuko nikaupata basi mpaka leo mwanangu ndo naumwa. Baada ya kumzungushia hiyo mapira. Kakako Machete ndo akaenda, akamgombelezea, akalipa hiyo hela alikuwa anamdai. Ndo akapona, nusura afe kabisa mwanangu.
Mama, mimi najua ugonjwa unaoumwa umekulaza hapo chini ni ugonjwa wa maana kabisa. Kumbe ugonjwa unaosababishwa na hivi vichaa vyako humu ndani. Kudura. Yaani Kudura wewe ndo anakukosesha amani. Kudura wewe ndo anakufanya unalala hapo chini unaumwa. Nimeshamtafutia kazi mara ngapi?
Mimi napambana kumtafutia kazi, anaenda anafanya ujinga kwenye kazi. Anachojua yeye ni pombe tu. Na kuhusu kufa sijui kuchomwa moto, ungemwacha afe tu. Wangapi wanafiwa na watoto wao bwana?
Siongee hivyo mwanangu, yule ni binadamu.
Mama, kwanza pole sana. Bila shaka mimi unifahamu, nahisi ndo mara ya kwanza kabisa unaniona, lakini ni mwenza wake na binti yako hapo, mimi ndiye mpenzi wake. Kwa hiyo nimefurahi pia kukufahamu. Ni msanii mkubwa tu East Africa na kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo najulikana kama Shunda Mshundi ya wana Alwatan, musician, mwanamuziki wa kizazi kipya. Na mbali na yote, na wania tuzo mama kesho kutwa. Kwa hiyo katika kategori ya mwanamuziki bora na video bora na wania mama. Kwa hiyo nahitaji maombi yako kama utojali. Lakini
Mwanangu, nakuonaga kwenye ma TV tu baba. Leo ndo nimekuona live. Vijana wa siku hizi umesuka, umevaa heleni. Ila sina jinsi, maji binti yangu amekupenda na mimi nimeridhia.
Mama, kuhusu mwanamume wangu anavaaje wewe haikuhusu. Hivyo vieleni huko kusuka nywele, yani na hapo wenyewe tu kakustai wewe baada ya kumkurupusha twende tukamuone mama. Hapo ndo kavaa kistaarabu. Mimi ndo najua nilikotoka naye, mimi ndo najua ninavyoishi naye. Muone hivyo hivyo, zama zenu sio zama zetu sisi. Kwanza kaka Machete yuko wapi?
Machete ameenda kununua dawa mwanangu. Na Rahma ameniambia anakuja.
Mama mimi. Hayo masuala ya Rahma, hayo masuala sijui ya nani.
Machete ndo anifanyia kila kitu hapa nyumbani. Machete ananipikia, ananifulia nguo, ananichotea maji wanangu. Nahitaji mje mkae. Nahitaji binti niwe naye hapa nyumbani mwanangu.
Mama, yani hivyo anapofanya Machete, pia shukuru Mungu katika wanao wote umempata huyo Machete ambaye anakufulia nguo, anakupikia uji, anakufanyia usafi. Sisi tunatafuta hela mama, unaumwa ugonjwa wako huo, pesa tunatoa wapi? Acha tutafute hela. Huyo Machete mwache tu akae hapa nyumbani kwa ajili ya kukuuguza. Sisi masuala mengine tutamaliza. Na kuhusu Rahma kuja, akija ndo utamuelezea masuala yako sijui ya ugonjwa yakaanzaje yakaanzaje. Babe, tunaweza kwenda. Mama, tutaonana.
Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu Rahma, jambo.
Mama, hilo jina si nimekukataza? Mimi sio Rahma, ni Terei. Ah, sikia mama, nimepaki gari barabarani. Nimekuja tu hapa haraka haraka maana simu zimekuwa nyingi mpaka najuta kwa nini nimekununulia hiyo simu. Ah.
Mwanangu, mimi naumwa. Mnajisahau, mnashindwa hata kuja kuniona mama yenu. Machete ni mwanaume. Machete hawezi kuniuguza mimi. Mnamwachia kaka yenu anifanyie kila kitu. Na hali nyinyi dada zake mpo. Nyinyi ndio mnapaswa mkae na mama yenu mniuguze wanangu. Msifanye hivyo, mnakosea sana.
Ha? Sasa mwanaume ndo anatakiwa kufanya kazi au mwanaume ndo auguzi mgonjwa? Sikia mama, yaani hapa nilipo Yaani nina haraka, nimeacha gari barabarani. Na unajua watu wasija kapita kamwaga matope sijui nini, gari langu bado jipya. Na laki 2 zipo kwenye gari. Nataka ngajaze mafuta.
Hapana mwanangu. Alafu pia mimi dawa zangu zimeniishia. Naomba nisaidie pesa kidogo nipate kununua dawa.
Mama, yani hapa nilipo nina 200,000 tu, nataka nikajaze mafuta. Ndio ilobaki, sio kukupa wewe. Leo usiku nina show. Sijui nikisema show mama unaelewa? Ushakuona show kwanza? Hey, na mama hujawahi kuona show. Kwa heri nina show pambe.
Nasema gani? Mimi Mwenyezi Mungu. Watoto wa kike ndio kunihudumia. Leo wote wananikimbia mama yao. Mungu naomba wasamehe wanangu, waongoze.
Babe, ile nini? Baby, naongea nawe bana.
Unajua tangu nilipotoka pale nyumbani nilivyoiona hali ya mama, kiukweli siko sawa, na nimefikiria, nimeona hata swala la show ikiwezekana ni gaidi, kwa sababu nitakuwa na furaha gani mama yuko vile.
Babe, yule ni mama yangu mimi. Na kama ni mama yangu mimi, baby, mimi ndo natakiwa niwe na uchungu kuliko hata wewe. Na kama ni kuhusu mama, hata paka na mama yake. Kwenye show tunaenda, tena nitakayekupeleka ni mimi mwenyewe. Kwa hiyo hilo hata ondoa shaka kwanza. Furahi basi.
Jitahidi tu. Jitahidi tu mamangu kuweza kumeza huo uji, kwa sababu usipokula hata afya yako pia itaweza kuwa sawa, na usiwe na mawazo sana kuhusiana na Kudula, kwa sababu kuna wakati anaweza akakuua kabisa. Kama leo tu ameweza kukugea pressure.
Ila nikiwa kama mimi mwanao wa faida, nitapambana, nitahakikisha mama yangu unarudi katika afya yako kama ya awali.
Nashukuru mwanangu, endelea na moyo huo baba. Mungu atakujalia mtoto wangu. Japo mitaani nakuona wewe ni muuni, lakini hawajui moyo wako. Nashukuru sana. Mungu atakujalia maisha yako yote.
Thamani ya mtoto anayejua ni mama, na kuna wakati unaweza ukachukua taswira ya baba, lakini roho, muonekano vikawa vya mama yako. Na najaribu kujiuliza, hata hawa ambao dada zangu wanaishi mjini wana msaada gani juu ya hili? Kwa sababu kama uji tu ambao nimejaribu kukuchemshia mama, hawezi kuamini. Unga nimeukopa kwa mwanangu M Special dukani kwake, nimeukopa mama unga. Sasa kama maisha yanawashinda huko mjini, mimi nafikiri ni bora tu waweze kuja kijijini, kwa sababu kuna wakati wananichanganya. Unajua mama, wananichanganya mama. Sisi sio wa kukopa unga huu, sio. Nikipiga hesabu zangu hapo awali, dada walikuwa wanajaribu kupaka yale mafuta ya mgando, bebi nini sijui yale, lakini leo kijaribu kuwauliza katika maisha yao, wanapaka mafuta ambayo ya gharama, wanavaa mawigi ya gharama kutoka kwa Nkoti. Sasa najaribu kuchanganya hii kidogo mama, haijakaa vizuri. Uzuri wa maisha ambao wao wanaishi sio wa kushindwa kukusaidia mama yangu.
Mwanangu, au dada zako ndio wala usiseme, wataniua. Wamekuja hapa, kila mtu ana haraka zake. Rahma amekuja ananiambia amepaki gari barabarani, wala hajali mama anaumwa hata nini. Daya ndo kabisa mwanangu, amekuja na huyo mwanaume wake, kavaa maeleni, kasuka nywele.
Basi inatosha. Niko radhi kukupambania. Narudia tena, niko radhi kukupambania.
Ukitaka kupigana njoo. Njoo sasa nikuonyeshe show. Mwanamke umekomaa wewe. Kama unacheza judo. Akina mama wanajua kuimba. Wanajua kuimba. Akina mama wanajua kuimba. Astaghfirullah. Alotengeneza anajua. Woo! Mpaka mizimu yenyewe inasisimuka kwa wala kwa. Anataka kupigana njoo.
Kweli ukiona Musa utashangaa Kudula. Hivi una kitu mamu wewe? Eh? Nyumbani kwenu kuna msiba, mama yako amefariki, mama yako wewe mzazi. Umekaa hapo umelewa chakali. Toka nipo kule na kusikia ukitaka kupigana njoo. Kaa! Mtoto mbaya huyu.
Mami, muache. Huwezi jua amelewa kwa nini. Si unajua tena walevi, labda na mimawazo yake na mistress yake hapo alipo mwe. Jamani.
Hivyo una kiti mama wewe. Mtu kafiwa na mamake mzazi unaambia eti stress, stress ndo kalewe. Stress ndo kalewe, ona mpaka mimi nachanganyikiwa kuongea hapa ndo kalewe. Hivi wewe tunabidi utoke hapo uende msibani. Jana saa 9 usiku anapita anapiga makelele. Hata msibani hapo nahisi haujui.
Kafa. Kafa nani? Kafa kuku. Hapo sisi nyumbani kwetu hatuna tabia ya kufa kufa bila sababu za msingi. Unakufa na nini? Unakufaje kwa mfano? Ha?
Mama yako amefariki leo saa 11.
Kumbe mama kafariki. Sasa mimi nilijua labda kazidiwa yuko Muhimbili, wanataka tena tuanze kuchangisha michango. Kumbe kafariki. Ah, shaji ya kiwi. Mbele yake nyuma yetu ina ilahi. Ngoja twendeni tukapange mpango wa kalamu, habari za ubwabwa, tunapata wapi mapipa, naona ndo muda wake huo sasa. Kuna pipa kule wale wanafuatilia tofali. Inabidi nikazime. Sasa mimi nakuja na pipa kama kafariki pipa mimi lillahi.
Maskini ya Mungu. Mami, tumbebe basi tuende naye. Kama unavyojua huyu ni muhusika kabisa msibani huyu, muhusika.
We koma wewe.
Aibu naona mie.
Koma mara moja. Ambebe nani? Ambebe nani? Kwa maneno anamtoka nani ambebe? Kama unaweza we mbebe, mimi naondoka msibani. Tuondoke.
Mami, tumbebe.
Tuondoke.
Au ukitaka kupigana njoo. Kafariki. Kafariki kweli? Mama. Mama Kudula kafariki, hajafariki. Sasa na anakufarikije mtu mimi sipo? Studio nyumbani hamna. Sisi ukiondoka unaaga, ukifariki unaaga. Jamani mimi na sema kama kafariki yule. Ah, yule alikuwa kijumbe. Ah, bado hapa kudaiwa madeni. Ah. Haya, inna lillahi wa inna ilaihi. Kajisemewa Arabu. Ngoja niende msibani sionekane akili sina. Sema nikienda inabidi niende kanga macho ngwenje. Bwana, yaani sijalewa naenda pale salamu alaikum, mfiwa nimefika, naanza kulia chochoroni. Awile maomwe pankanwa. Ah, nakwenda na machungu. Ila ngoja nipitie kinibili niwe na machungu kidogo. Mama iko pia inabidi nishike mkononi, eh? Ningekuwa na viatu ningeviweka hapa. Nalia kwa hisia. Ah, mama akafariki nitapaka mate kidogo. Safi. Ngoja niende.
Hivi tatizo nini mpaka umemfika umauti mama yako?
Unajua nini Kosovo? Kawaida ya mtu mzima huwaga anasema utu uzima ni jalala. Kwa hiyo usishangae ukakuta baadhi ya takataka zikiwepo katika mwili wake. Mamangu alikuwa na matatizo ya presha. Baada ya presha yake, ile presha ilikuja ikapanda. Aliposikia kijana wake alienda ubanda, akanywa pombe ambazo za bei nyingi kidogo. Sasa yule mama ambaye
Kafariki nani? Baba, odi. Mama Kudula.
ndiye huyo mdogo wangu. Jaribu kuangalia hapa ni msiba Kudula, alafu unaleta mambo ya pombe na kuwa ni fezea mbegele mbegele. Twende huko.
Kafariki hajaniaga.
Hebu twende bwana.
Ma, nani?
Pole pole sana. Hii ekaeka hii.
Kaka, mimi hapa nina dharura. Yaani nimekuja mara moja tu hapa msibani kuangalia. Sasa hivi nataka nipeleke mpenzi wangu ana show baadaye. Kaka, hii show ni ya pesa. Yaani ni ya mapesa marefu. Kwa hiyo siwezi kukaa hapa. Yaani hapa sina muda kabisa kaka yangu.
Hebu jaribu kuangalia kwamba unazungumza na nani na unazungumza maneno hayo tukiwa tuko wapi Daya? Hapa ni msibani na msiba ni wa mama yetu.
Machete. Au ndo nani?
Huyu ni dada yangu anaitwa Daya.
Huyu Mkristo Muislamu?
Mbona ametukuja na kichuma mbele hapa kama anaenda kucheza dansi, yani kaja hapo goko payu, kaja mguu fupi. Unasema unaenda sijui una haraka. Una haraka gani wewe unaacha msiba jamani nyinyi? Mbona watoto siku hizi mmeharibikiwa? Umekuja na mwenzio huyo hapo sijui ndo nani yako ana kipuli, mtoto mweupe mweupe huyo. Mna show gani nyinyi? Kipi mnachoenda kukifanya nyinyi? Show ipi?
Hiyo show ni show na ina pesa ndani yake. Yaani pesa, nikizungumzia pesa ni pesa. Kaka, mimi nisiwasherehesheni, endelee na mambo mengine. Mimi siwa hapa tu nyumbani. Alafu huyo ni mtu kashakufa, atazikwa, mambo mengine ataisha, tutasahau. Babe, tunaweza kwenda.
Yes.
Pesa wapi nyinyi ndio mnatoa watu kafara nyinyi? Mimi na Daya. Wewe Daya wewe.
Lakini fahamu huo msiba ni wa mama. Aya.
Achana nao. Yaani unajua hizi jamani misiba hii inaishaje? Hata mimi mama yangu. Ai. Jamani tusikilizaneni. Huyo aliyekuwa analia mbembelezeni, mnisikilize kidogo, maana naye inabidi tukastiri mwili, kwa sababu tukikaa hapa tukishawashiwa kuja kusikilizana hapa, ndugu ataanza kuaga mmoja mmoja, wengine washaanza kuaga. Sasa jamani, tupo mbioni kwenda kuzika kule Maloloni, kaburi lishachimbwa hapa, tunasubiri mawashehe tu waje watuongozee msiba wetu na kwenda kuzika. Kuna mtu anamdai marehemu?
Ndio msee. Mimi bwana marehemu na mudai
Wewe mwenzetu unamdai nini marehemu?
shilingi 10,000, lakini swala ni moja. Penye niliambiwa marehemu amefariki sikuweza kuamini. So nilikuja wangu wangu nije nichukue pesa yangu. Lakini kwa sababu marehemu tayari alishafariki, nimeshindwa hata kucontrol hisia zangu. Nimeamua tu kusamehe family life.
Sasa ndio tunataka vijana kama nyinyi shupavu mlokuwa mnasamehe. Jamani, asije akajitokeza mwingine, tusubirini mashi tukazike jamani. Assalamu alaikum.